Okay bana, BSS msimu wa 14. As I told you ni kwamba tuko hapa SG Resort ambapo inafanyika msimu wa 14. Na kubwa zaidi la kufahamu ni kwamba nje ya sanaa ya mziki Arusha pengine kunaweza kuwa kuna watu ambao wanajua sana kupiga mitindo fulani hivi. Nakutana na mwanangu mmoja Ndukula hii. Nimekubali mwanangu. Hii Ndukula anahitaji.
Hii imekuja kuchukua hii yani kwa jina lake kabisa. Hii ni ya kufuta nyayo zao, mfuta nyayo. Huyu ni mfuta nyayo.
Mfutanye.
Imani na kanyaga hawezi kanyaga.
Hawezi kanyaga.
Kabisa. Na hii ni kodi ya ngoma yangu mpya inaitwa Yesu. Hii nimewaibia.
Yesu.
Hii ya juu ni kodi ya ngoma yangu inaitwa Rankada. Hiyo iko hewani kabisa, ni kizazi katili Rankada.
Na limsalaba likubwa ili la nakubali mwanangu.
Ili msalaba likubwa la Sagodis ni rankadang adakadakadang dang. Hii ya ibada amini kwamba yaman rankadang adakadakadang dang. Huyo shetani asijepita na nyan. Wendo baba la baba la mababa shuka baba kumambo ya werada. Wendo baba la baba la mababa shuka baba kumambo ya werada.
Nakubali, nakubali. Nakubali, nakubali, nakubali.
Hakika wanaita kizazi katili, ila mimi kabisa naitwa Yaspi.
Wanakuita nani kwanza?
Yaspi baba wa kizazi.
Okay, kizazi katili.
Kizazi katili.
Kizazi katili alafu tena upiga makanzu manini? Mapadri au padri katili?
Makanzu manini hamna. Kizazi katili sio ukatili ule wa kunyonga wala nini. Kizazi katili siku hizi kuna matembo, kuna machui kwenye mziki huu wetu.
Wewe.
Kuna vitu vingi vya kutisha ti.
Vya kutisha Hawaui, yeah.
Kuna wabadi lakini hawaui, umeona? So kizazi katili ni kama hivyo, ni jina, ile ni attention, ni kitu unique.
Okay.
So mtu akisikia kizazi katili, why kizazi katili, umeona?
Oh.
So na mtu akitamani kujua kizazi katili, kizazi katili tunaleta vitu sasa vizuri.
Nakubali, nakubali, nakubali. Okay.
Kama umesikia Rankada ni ngoma ya ibada yenyewe nimekaa kiibada, so tunaleta vitu ambavyo vimenyooka, vitu vina maadili.
Hiyo ni ngoma, yes. Okay. Bana tumeshakutana mara mbili mara tatu.
Yes.
Mara kwanza tukutana kwenye show ya Chindo Man, ilikuwa ni Bills River, ukafanya show pale waone wakawa wengi, ushindi ukawa ni mwingi.
Kabisa.
BSS inakuwaga ni kama watu ambao bado hawajatoa ngoma, hawajaanza kurekodi, lakini wewe umekuja tayari una ngoma tayari usharekodi. Kwa nini hasa wakati tayari si tu una base fans nyuma tayari?
Hiyo nimefanya hivyo kwa sababu umeona mimi kizazi katili watu wanajua kwanza tuko wengi, umeona? So mimi ni msanii ambaye kwanza ni manager. Mimi nina tayari nina sio nisemaje ni group.
Ni group, yes.
Yani tuseme tayari nina lebo. Alafu sina manager. Umeshaelewa kitu kama hicho?
Wewe umeshaelewa.
Yaani mimi mwenyewe namiliki lebo. Mimi namiliki watu. Umeona?
Unamiliki watu afu una manager mwenyewe.
Simefu mwenyewe sina mtu wa kunimiliki. Umeona? Kwa sababu hii issue ni maokoto.
Nakubali.
Ndio maana nimekuja bana na kitu cha maokoto. Yaani issue ni maokoto.
Oh.
Ukishakuwa na maokoto, kila kitu kitaenda sawa. Umeona? Kurekodi ngoma sio issue. Kurekodi ngoma zako, kurekodi ngoma lakini una mahali pa kupeleka. Wako watu wengi sana wamerekodi ngoma lakini hana mahali pa kuipeleka ile ngoma. Umeona? Sasa mimi Mungu amesaidia ngoma yangu kama ile Rankada nimeitoa imeenda hewani yenyewe.
Imeenda hewani yenyewe.
Nimepata connection nyingi kupitia hivyo na nilipata elimu kuja huku. Umeona? Ndio maana sijaacha kuja huku. Huku nitakuja nakutana na wasanii wengi, tutabadilishana idea, nitazidi kujua vitu vingi.
Kubadilishana idea.
Sasa kuliko ningeshinda nyumbani, bora nije huku. Tumepata watu kama nyinyi. Si umeona kizazi katili, ushindi ni mwingi.
Uhakika ushindi ni mwingi. Nakubali.
Hakika.
Madam Rita huyo hapa, Master J, Shilole huyo hapa mwanangu.
Hakika.
Tena Shilole ndo huyo hapa mwanangu. Unaweza kumfanyia nini? Shilole unamwambia nini?
Yaani hakika.
Yani pap Shilole huyo hapa.
Hamna cha kumwambia. Mimi ni vesi nashusha, wanasikia vesi vile zitapita. Wanajua huyu ni uhakika, tukimpeleka mjini huyu pesa tupu. Yaani maokoto ni uhakika, kikapu kitajaa.
Pesa uhakika. Yo, inakubali, nakubali sana.
Iko wazi kabisa.
Mwanangu, hii ni Geneva for Africa. AC Arusha CIG Resort, tuko hapa kwa ajili ya wana ambao wanaenda kuonyesha vipaji vyao. Kwa tayari namba tayari ashapokea namba 53 mapema sana. Msalaba mkubwa. Nafuta, umesema kitu kinaitwa?
Hiki kinaitwa futa nyayo.
Futa nyayo. Yaani unapokanyaga mfuta nyayo, unapokanyaga hamna mwingine anaweza kukanyaga.
Mfuta nyayo. Na hamna kushoto wala kulia, cha kulia ni cha kushoto na kushoto ni cha kulia. Yaani hichi chenyewe, si umeona nikikaa hivi hiyo hii inaitwa futa nyayo.
Hicho ni Nakubali. Ah, uhakika, uhakika. Futa nyayo.
Mfuta nyayo. Yaani huyu ni mfuta nyayo, huyu ni mfuta nyayo. Kwa hiyo ni wafuta nyayo.
Nakubali, nakubali.
Wale wanakanyaga hawezi kukanyaga.
Sasa Oji, mwanangu wa JR TV nyumbani kwanza, as I told you ni kwamba tuko hapa CIG Resort, tuko tunafanya interview na wasanii ambao wamefika.
Kabisa, kabisa.
Wanangu wa Arusha mtakuwa mnamfahamu sana kwa sababu ni mmoja wa watu ambao walileta Bongo Flava kwenye mazi fulani hivi kama ya dancehall reggae fulani hivi, unakuwa unyama ni mwingi sana. Mimi ni yule yule Ian Charles Chuma, wananipenda kuniita hivyo. Ciao.